Kunde ile vuguvugu nilete mimi siwezi, nitamuua huyu huyu. Kwa maana sheria ni kwamba hawezi kumuoa. Ndio kisa cha wenyewe ikaja hapo. Tumefahamiana vizuri wazi. Hii ni ahiba linasi ma tuhibbu li ahiba linasi ma tuhibbu nafsika, sio takrahu linasi mafahamu ma tuhibbu nafsika, mafahamu sivyo hivyo. Mpendelee mwenzako kama tulizungumza jana, mafahamu alupeleka alizokupa Mungu ni kile kile, basi kikubali kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu akapita sharia, mafahamu hakikubali ile sharia aliyopewa, mafahamu wazi. Wakawaende wakafanya nini? Waweke kurbana, idh qarraba qurbana, waweke kurbana kama huyu hakukubali mpaka ikawa katika tafsiri nyingine wakasema wakaenda kwa baba yao, tafsiri akhar, wakaenda kwa baba yao, baba yao wakatawa kwamba ushauri, basi fanyeni nini? Kurbana, mafahamu kila mmoja atoe sadaka, mafahamu aweke juu ya mlima itakapo. Na ilikuwa zamani ni hiyo sadaka kukubaliwa, amekuja moto wakati huo ukachukua ile sadaka yenyewe, wakaweka kama tulizungumza jana, mafahamu wakaweka ule alikuwa ni mkulima Kabila, lakini akaweka ziloradihi, mafahamu zile mbaya mbaya katika makulima yake, hakuchagua yale mazuri mazuri. Ama Habila yeye alikuwa ni mchungaji, akatoa nono, kalitoa nono la kondoo lilo zuri, limesonona, lilopendwa sana, yenye kupendeza, kaitoa ile sadaka, wakaipeka kwenye jabali, fahamu ikangoja sasa nini ni sadaka gani itakukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itamaka imekubaliwa sadaka ya Habila, Kabila haikukubaliwa sadaka. Hapo kitu kikaingia, mafahamu tatizo hapo, hikdi ikaingia, hasadi ikaingia, pamoja na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepita. Ndio akamwambia sila, qala la aqtulannaka, nitakuua bwana, siwezi. Mafahamu uchukuli vizuri kama hiki kirembo, Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wa zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banina, wanawake hatari shekhe. Mafahamu wazi inama amwalukum wa auladukum, katika nyingine sema wa inna min azwajikum fitna, wake zenu wengine ni fitna habibi, tafadhali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sikuacha fahamu wazi kitu kibaya kina madhara zaidi kwa mwanamume kama madhara ya mwanamke. Mwanamke anaweza kutoka kwenye dini, kakutoa kwenye dini akatoka. Mswali Mtume qala la aqtulannaka, mafahamu takuua, takuua, sikuachi. Mafahamu wazi neema hii kama hii uipate wewe hakuna, mafahamu siwezi. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, mafahamu haya yamependwa kwa sababu mimi nimetoa kwa ikhlas na kwa takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufuata maelekezo na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hukufuata sharia, umekikukea ya sheria, ufahamu wewe umeambiwa ufanye hivi, hutaki, na imekuja mtakabalia, ila mtakabalia ndio mwenyewe mtakabalia vipi, hutaki, wafahamu. Kwa hivyo wewe sina muttaqina, hivyo haiwezekani, nitakuwa basi. Wanamwambia la in basata tayib, tafahamiana ilayya, wafahamu, kukuchulia mimi mikono yangu kutaka kuniua mimi siwezi kabisa, mafahamu, kuinua mikono yangu kukulipa kwa hilo vitendo utakalonifanyia, mafahamu. Fama ana bimajazi laka ala sayyi'a, mimi sio mwenye kukulipa, mafahamu, hayo mabaya ulifanya, nisiye mimi vijana mimi kufanya, sikufanyii mimi, nitakuwa Mwenyezi Mungu anijalie mina sabirin, mafahamu, wa ma sabri illa ala Allah, mafahamu, haikuwa subra yangu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeana vizuri, nitakuta subra wazi, ingawa faman i'tada alaykum fa'tadu bimithli ma i'tada alaykum, fahamu, lakini ukivuta subira waliman sabara wa ghafara fa Basi malipo yake yatakuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasubiri kama namna ya Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu aliposhukiwa kutaka kuuawa na alikuwa ndani ya kusoma Qur'ani, wafahamu, waliingilia wenye kumingilia, basi hakujitetea, hakujifanya chochote. Walipoingia pale wakamwambia hivi na hivi, wakamuua pale pale, akawa ni sabira, kutila sabira, ameuawa ilhali ya kwamba yeye amesubiri. Wafahamu, min alama tamtaruna, mfahamu lilajri, mfahamu ni jaizi, mfahamu kuniua haya bwana niua talaban lilajri wa darajati fil akhirah, mfahamu kutaka nini? Talaban darajati na kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio dhalim. Mimi sikudhulumu, mimi msimamo wangu uko huku, wewe unanidhulumu, mimi niko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimetekeleza mipango yake Mwenyezi Mungu na mwenendo wake Mwenyezi Mungu na sharia yake Mwenyezi Mungu. Wewe huitaki sharia, mafahamu, umedhulumika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu wazi. Basi uzuri yajuzu an yasbira, ni uzuri asubiri malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu. Pia kuna kumuua mtu kimaana, pia kuna kumuua hivi, kumuua, lakini kuna kumuua na mtu kimaana, akamuua na yuko hai, akawa ni maadumu na ni maujudu kama adumi, mafahamu, akawa upo wala hapo. Ukamuua mtu kimaanawi, ukamvunjia heshima yake, umemvunjia, ushamuua huyo, mafahamu, ukamvunja tu heshima yake, mafahamu, ukamwenezea mtu aibu zake ili watu wote kudharau, ushamuua huyo kimaana, mafahamu, hujamuoa kihakika, lakini ushamuua kimaana. Tumefahamiana vizuri, wazi, kuvunja cheo chake, mafahamu, kumtanganizia satara auratihi, mafahamu, aibu zake, mambo yake, ukamjia pia na hana lolote, ukamgilia, ukamharibia mambo yake, ushamuua huyo mtu, mafahamu, wazi. Ukitaka na wewe mlipe, lakini ukisubiri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atanilipa. Si yeye ataka kuniaibisha, si yeye ataka kunivunjia. Tumefahamiana vizuri. Hata ukaenda kazini ukamwambia bwana, sikilizeni, usimpe kazi yule, mafahamu, huyu bwana ni hivi ni hivi ni hivi, ushamuua kimaana, maana kwamba kumuua kimaisha, kumuua kimaisha. Kwa hiyo ushamuua mtu kama ule. Tumefahamiana vizuri. Kuna kumuua mtu kihakika, lakini kumuua mtu kumpotezea mipango yake. Kwa hiyo wewe sasa hiyo dunia bwana, ulishaniua bwana, yule kwa kufanya fanya hivi, Swahili tunatumia sisi, ulishaniua, mafahamu, kwa hiyo amemuua kimaana. Tayib, tumefahamiana vizuri lakini basi mafahamu kiinua basi wewe miguu yangu kana kwamba msije ukanitia fitna fitina, kuniharibia mambo yangu, au kueleza aibu zangu, mafahamu, au kuvunja cheo changu. Tumefahamiana vizuri basi ujue wewe fahamu umemuua kimaana. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, ukawa sabira, ukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wazi, siwezi mimi, namwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba Allah huyo ni Rabbul Alamin. Mafahamu, siwezi mimi, na ndio tukaeleza jana ile takwa la hakiki ni khaufu min Allah. Mafahamu. Tayib, takwa ya hakika, takwa iliyo hakika, ukweli ya ukubwa ni kwa upande wa kumwogopa Mungu ni mkubwa sana, una umuhimu sana Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, inni akhafu Allah Rabbal Alamin. Yeye ndio mlezi wetu, yeye ndio alituumba, yeye ndio kwamba ametuhuisha, yeye ndio kwamba anatulisha, yeye ndio anatulea kwa hisani yake na fadhila zake. Mafahamu. Kwa hiyo mimi kukufanyia hilo siwezi, kukuondosha kama namna utakuondosha mimi, mafahamu, siwezi. Mafahamu, afanye fidaa ala arwahi, nimfanyie uadui Mwenyezi Mungu katika kuondosha arwahi zake aliziumba, ambapo kama zataka ziuhike, mafahamu, mpaka Upanga mafama isiwezi kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni irshadi ya akhihi, maongozi ya kumwongoza ndugu yake Kabila kumwambia inni akhafu Allah, maana fa inna khashyata Allah, ujue tumuogope Mwenyezi Mungu. Mafahamu, ukiwa na hofu utaweza tena kulifanya kama hilo, utarudi nyuma. Mafahamu, sababu khashya ndio thamaratul iman. Lakini